Akipokea baadhi ya maoni ya Wakenya, na hizi ni hisia zao halisi kuhusiana na kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi wa wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika unaotarajiwa mwendo wa saa 8 hadi saa 9 hivi, ambapo kutakuwa tayari mbivu na mbichi ishajulikana kati ya wagombea watatu. Mtazamaji, wagombea ni watatu, na ukinunua gazeti lako la The Standard utapata kichwa cha habari pale, ni wakati mwafaka wa ukweli, na pia wamewekwa picha zao vizuri sana. Kuna Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni mwanasiasa wa hapa Kenya, amejaribu katika nafasi ya urais mara 5, na vile vile ni mmoja wa wanasiasa ambao wameleta mageuzi ambayo yanaoshuhudiwa hivi sasa na ambayo yanayotumika katika asasi mbalimbali. Alafu kija kutoka Djibouti pale pia kuna Mahamud Ali Yusuf, huyu ni mmoja wa mawaziri maeneo yale nchini Djibouti kule, na aliwahi kuwa kuanzia mwaka 2005 aliwahi kushiriki katika nafasi mbalimbali, na hivi sasa kufikia sasa yeye ni waziri katika masuala ya kimataifa na ushirikiano vile vile, na amekuwa ni mtu muhimu sana katika kuimarisha mikakati sehemu ile ya Afrika ambao ni nchi ya Djibouti. Nchi ya Djibouti ni mojawapo ya nchi ambayo ni maarufu sana, ni nchi ndogo lakini ina umaarufu wake. Pale ndani unapata kuna kambi za kijeshi kutoka Marekani na kutoka mataifa mengine yakiwemo Uchina ambao wamekita kambi pale. Kwa hiyo ni sehemu moja muhimu sana karibu na ile bahari iliyoko. Kutoka Madagascar pia tuna mmoja wa mawaziri ambaye pia amekuwa waziri katika masuala ya mahusiano ya kimataifa, ameshiriki sana katika mambo ya kuimarisha uchumi katika taifa lile kuanzia miaka ya 2019 kule hadi mwaka huu 2025 ambao kwa sasa ni waziri Richard Randriamandrato. Huyu pia anawania nafasi ile ya uwenyekiti katika tume ile ya Umoja wa Afrika. Kati ya hawa wote watatu ambao nimekutajia, mmoja tu ndio leo ataweza kuwa mshindi, na huyo ndio Richard James Randriamandrato ambaye ni mgombea kutoka taifa la Madagascar ambalo liko hapa barani Afrika, na huo ndio wasifu wake kuanzia nafasi ambazo ameshikilia 2002, 2009 alikuwa maeneo ya COMESA, na alafu pia akaendelea 2013, 14 akiwa mratibu katika shirika lile la Umoja Mataifa la maendeleo. 2015 alikuwa ni naibu mshauri kuhusiana na masuala ya masoko na mipango ya mikakati katika serikali ya na Madagascar pale, na bila shaka alikuwa ni mshauri mkuu wa rais kwenye masuala ya mahusiano ya kimataifa 2016 na 2018. Richard James Randriamandrato kutoka Madagascar. Alafu katika nafasi zingine ambazo ameshikilia 2002, 2009 akiwa COMESA pale akiwa ni msimamizi mkuu wa mipango ya mikakati na utafiti katika serikali vile vile, na 2000 hadi 2002 akiwa mkurugenzi baraza la mawaziri katika wizara ya mambo ya nje. Tuelekee Djibouti tuangalie hali ikoje pale. Tuko na Mahamud Ali Yusuf, huyu ni mwaniaji wa Djibouti. 1997 ndo alianza safari yake ya kuwa katika nafasi mbalimbali akiwa balozi wa Djibouti nchini Misri na pia mwakilishi wa kudumu katika Umoja wa Nchi za Kiarabu. Kumbuka huu ni muungano pia ambao una sifa zake na una nguvu zake. Je, utaweza kumsaidia kuweza kupata fursa ya kuongoza? Tutajua mbivu na mbichi kupitia pia Umoja wa Nchi hizi za Kiarabu hapa barani Afrika. 1996 hadi 97 alikuwa mkurugenzi katika idara ya mataifa ya ulimwengu wa Kiarabu. Ina maana kwamba alitumikia sana mataifa haya ya ulimwengu wa Kiarabu, hususan sehemu hii ya Afrika, sehemu ya kaskazini kule. 2005 hadi sasa amekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ambapo pia alikuwa ni msemaji wa serikali ya Djibouti. 2005 pale aliwahi kuwa mbunge katika bunge la taifa akiwa pia ni waziri mjumbe wa ushirikiano wa kimataifa wakati huo huo. Tukija nyumbani hapa tunaye Raila Amolo Odinga, anafahamika vyema. 2002 alikuwa katika wizara ile ya Kawi ambapo alishikilia kama waziri. Kumbuka pia alikuwa ni mbunge wa Lang'ata kuanzia 1992 hadi 2013 akiwa ni miaka 11 katika ubunge. 1975 hadi 82 pale alikuwa naibu mkurugenzi katika shirika la serikali lile la Kenya Bureau of Standard, yani statistics pia ziko hapo KBS, na aliwahi kuwa mkurugenzi katika shirika lile ambalo linahusiana sana na masuala ya viwango na vitu kama hivyo.
Raila Amolo Odinga, kando na kuwa mshawishi mkuu katika siasa ya hapa nchini Kenya, alishiriki vilivyo katika baadhi ya mageuzi katika asasi mbalimbali ambazo zinazoshuhudiwa hivi sasa. Kumbuka kwenye kutengeneza ile katiba mpya pia alikuwa ni mmoja ya watu ambao walikuwa wakishiriki katika zoezi lile. 2023 alikuwa ni mwakilishi katika masuala ya miundo mbinu Afrika. Hapa ni katika AU vile vile kama sijasahau, na alishikilia nafasi ile kuhakikisha kwamba anatengeneza masuala ya barabara, miundombinu mbalimbali, kuimarisha Afrika na kulifungua hili bara zaidi kupitia miundombinu, hapa tukizungumzia barabara, mijengo na mambo kama haya. 2008 hadi 2013, kumbuka kwenye ile serikali ya nusu mkate alikuwa waziri mkuu hapa nchini Kenya, na 2003 hadi 2005 pia alikuwa ni waziri wa ujenzi, barabara na makazi. Mtazamaji, hapo awali basi katika baadhi ya fursa ambazo zilizokuwepo, wenye viti wa zamani wa AUC, hapa namzungumzia Mheshimiwa Musa Faki Mahamat ambaye sasa ukiwezekana leo anaweza kuwa ametamatisha muda wake. Huyu alikuwa ni waziri kule sehemu ya Chad March 2017 hadi sasa alikuwa ni waziri mkuu nam huko Chad. Hapo ndo aliacha alafu akaingilia katika nafasi hii. Vile vile tuko na Amara Essy kuanzia 2002 2003 alikuwa ni rais wa Cote d'Ivoire ama ukipenda Ivory Coast kule. Alafu baada ya hapo kutoka kwa Amara tukaenda tena tukapata Alpha Oumar Konaré ambaye alishikilia nafasi hiyo 2003 hadi 2008 akiwa rais wa Mali hapo kabla ya kuachana nafasi hiyo. Na pia mwenyekiti mwingine ambaye alikuweko ni Jean Ping kuanzia 2008 hadi 2012 kutoka Gabon kule, aliweza kushikilia nafasi hiyo ya uwenyekiti wa AUC. Na baada ya hapo pia tulikuwa na Nkosazana Dlamini Zuma, huyo ni mkewe wa rais aliyekuwepo hapo awali wa Afrika Kusini kuanzia mwaka 2012 hadi 17, huyu akiwa ni mwanamke ambaye alipata fursa ya kuongoza nafasi hii. Hivi sasa mtazamaji, basi sina budi ila kurudi hapa studio na